Hii ni nguvu ya umma ambayo haiwezi kuzuiwa na mtu yeyote, si ndio? Lakini nimeingia mochwari, wanamalizia uchunguzi. Tunataka uchunguzi ufanyike katika misingi halali. Tukitaka haraka haraka tutashindwa kuja kuwashtaki wauaji. Kwa hiyo vumilieni kidogo.
Okay. Naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Wanachadema tuelewane, sawa? Hapa ni hospitali, tunaomba utulivu, sawa jamani? Tunajua mna uchungu, tunajua mna hasira, lakini naomba tuwe na nidhamu na tuwe na utulivu, sawa sawa?
Baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa miili ya vijana hao, ilipelekwa kwenye magari na msafara ukaanza wa kuelekea katika uwanja wa NMC, huku viongozi na wanachama wa chama cha Chadema wakibeba jukumu la kubeba miili hiyo na kusimamia wenyewe masuala yote ya usalama likiwemo la kuongoza magari, kazi ambayo waliweza kuifanya kwa ufanisi mkubwa tangu mwanzo wa maandamano hadi mwisho, ambapo waombolezaji walikuwa wakiimba nyimbo za ukombozi zilizoimbwa na wanamuziki mbalimbali akiwemo hayati Bob Marley. Awali wakizungumza na ITV, baadhi ya wanafamilia akiwemo mke wa marehemu, pamoja na kuendelea kulaani mauaji ya mumewe, amewaomba wasamaria wema kumsaidia hasa suala zima la malezi ya watoto aliyoachiwa na mumewe, huku baadhi ya waombolezaji wakiendelea kuiomba serikali na wadau wote wanaopenda haki kukemea uovu na ubabe unaofanyika katika chaguzi mbalimbali, ukiwemo uchaguzi wa meya wa jiji la Arusha.
Tutalia sana, tutalia sana. Tena natoa angalizo kwa jeshi la polisi, wasije wakataka kutumia mabavu tena kwetu leo. Jeshi la polisi, natoa angalizo kwenu, msije mkataa kutumia mabavu, kwa sababu leo wamekufa hawa baadhi, tuko razi kufia mikononi mwa jeshi la polisi kwa ukombozi wa taifa letu la Tanzania.
Akielezea taratibu za mazishi, msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha Bwana John Bayo amesema chama kimejipanga kuhakikisha kuwa marehemu wote wanazikwa kwa heshima na taratibu zote katika maeneo yao, ambapo maiti moja itazikwa katika eneo la Usa River wilayani Arumeru mkoani Arusha na nyingine inasafirishwa kwenda wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Pamoja na msafara wa maelfu ya waombolezaji kupita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha ikiongozwa na wananchi wenyewe bila kuwepo askari wa aina yeyote, uliweza kufika katika uwanja wa NMC kwa salama na amani, na askari wa jeshi la polisi na wa kikosi cha kutuliza ghasia walionekana kwa mbali wakiwa wamejituliza ndani ya magari yao. Ni msafara wa kusindikiza watu ambao waliuawa katika vurugu za kisiasa ambazo zilitokea hapa jijini Arusha wiki iliyopita. Ni msafara wa kutoka katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru wa kuelekea katika uwanja wa National Milling kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa watu ambao waliuawa katika vurugu za kisiasa zilizotokea hapa jijini Arusha. Nikiripoti kutoka hapa Arusha, Asraji Mvungi, ITV.